Power of seasons. And this should be the final part of it. Bwana asifiwe. Amen. So First Chronicles chapter 12 and verse 32. Tunapofunguliwa kwa lugha ya Kiswahili, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Na Biblia inasema hivi, and the children of Issachar, which were men that had understanding of the times, to know what Israel ought to do. Biblia ya Kiswahili inasema hivi, na wana wa Isakari, watu wenye nini? Akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli watende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watende. Na hapo wameongeza kidogo, inasema vichwa vyao walikuwa watu mia ngapi? 2, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hawakuwa wengi sana. Lakini naomba mchana wa leo kizazi cha Isakari kikaonekane katika kanisa letu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kizazi cha Isakari ni kizazi ambacho ni cha watu wenye akili, watu ambao wanajua majira na nyakati, na pia ni watu ambao wanajua inayowapasa kufanya katika majira walio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku nyingine nikakwambia upako bila ufahamu inasumbua sana. Nimeona wachungaji wengi ambao wako na upako sana, lakini wamekosa ufahamu. They die before their time and they live a very frustrated life hata katika hali hiyo ya upako wao. Nimeona Wakristo wengi ambao wamejawa na upako, wanaongea na roho, anagongesha mguu chini, pak, mapepo yanatetemeka, lakini kwa sababu hana akili ya kujua nyakati, hana ufahamu ya kujua inayompasa kufanya katika majira ambayo Mungu amemweka ndani yake, bado anaomba na lugha na anaenda kukopa mkate, anaenda kukopa unga, hana chakula, hana mavazi mazuri, anaishi maisha ya kiholela. Ni kwa sababu haelewi majira na nyakati na yale ambayo inampasa kufanya katika majira yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
And so naomba Bwana akatujaze sana na akili na akatupatie ufahamu wa kuyaelewa inayotupasa kufanya katika majira yote ambao tuko ndani yake kwa kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Na niliwaambia ile siku nyingine, we may be in one season as a church. Like now, tuko katika season kama kanisa ya kukusanya pesa na tujenge. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. All of us as a church, we are in that season of rebuilding. Rebuilding the structure of our church. But also, every one of us ako katika season iliyo tofauti kibinafsi. Bwana asifiwe. Every one of us. Si rahisi kupata watu wawili ama watatu ambao wako katika majira moja kwa wakati moja. But regardless of any season ambao unapitia ndani yake, pray that God will give you wisdom ndio ukaelewe kwanza ni majira gani niliyo ndani yake, and secondly, Mungu atakupatia ufahamu ya kujua ikupasayo kutenda katika majira ulio ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kawaambia ile siku ingine, hawa watu hawakuwa ndio wenye nguvu wakati wa Daudi alipowachagua. They were not the strongest. There were other tribes that were stronger than Isakari. Lakini hawa Daudi aliwachagua kwa sababu walikuwa na akili na walikuwa na ufahamu ya kujua kile ambacho Israeli inapaswa kufanya kwa majira Israeli ilikuwa ndani yake. Sometimes you don't need the strength to accomplish things. We need the wisdom. Bwana asifiwe.
Sijui kama mmenielewa hapo. Wakati mwingine hatuhitaji hata nguvu sana, tunahitaji akili na ufahamu. Na wakati huo ulipofikia, Daudi alichagua wana wa Isakari. Na nikawa nikiwafundisha mambo manne ambao wana wa Isakari ama Isakari people wanafanya katika kila season walio ndani yake. 4 things that Issachar people do in every season. Bwana asifiwe. Mambo manne ambao wana wa Isakari hufanya katika kila majira. Na jambo la kwanza ambalo niwafundisha ni ya kwamba wana wa Isakari ni watu ambao wako na roho ya kubambanua. They discern. Everybody say discern. Please say it loud. Sema mpaka jirani asikie ulisoma. 1 2 go. Kubambanua. Bwana asifiwe. Kubambanua ni ile roho ya kutofautisha kizuri na kibaya, kinachostahili na kisichostahili. Bwana Yesu asifiwe. To discern kile cha kweli kwa kile cha uongo, kisicho cha ukweli, giza na nuru, kinachofaa na kisichofaa. Hiyo ndiyo roho ya kubambanua. Na kama kuna tunda moja ambalo kama kanisa tunafaa kutamani Bwana akatujaze nalo, ni tunda la kubambanua maroho. Bwana asifiwe. The gift of discernment. Wakati Hosea alikuwa anapoandika katika kitabu cha Hosea, na najua hii mnajua sana, Hosea chapter 4 verse 6 alisema, my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Lakini haishii hapo. Wale ambao ni wasomi wa Biblia utaona inasema kwa sababu mmeyakataa nini? Maarifa, na mimi nimewakataa kuwa watumishi wangu. So kuna element ya kukataa. Na wapendwa, hauwezi ukakataa ile haiko. Hapa kuna ugali. Unaweza sema mimi sitaki ugali na haiko hapa. Tunakataa ile kitu ambao unaiona na unasema sitaki hii. Na wengi wamekataa maarifa. Mungu naye anawakataa. Maarifa yako mengi, ufahamu uko mwingi, lakini do you have a deliberate heart, very intentional to seek, to know, to understand? Wana wa Isakari wanajawa sana na roho ya kubabanua maroho. Bwana asifiwe. Wanaelewa jambo moja, ya kwamba majira yote haifanani. Bwana asifiwe. Asifiwe Kristo. Kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna. So hawapandi wakati ambao inawapasa kufanya nini? Kuvuna. Wala hawavuni wakati ambao inawapasa kufanya nini? Kupanda. Wanaelewa majira yako tofauti. Not all seasons are the same. Bwana asifiwe. Kuna majira ambayo inakupasa usave pesa, kuna majira mengine inakupasa utumie pesa. Kumbukeni tulianza na kusoma kitabu cha Mhubiri 3 na tukaona ya kwamba katika kila jambo kuna majira na wakati wa kila jambo, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Wa kufa, wakati wa kukusanya na wakati wa kufanya nini? Wa kutawanya. Lazima uelewe na ubambanue ya kwamba ni majira gani niliyo ndani yake. You discern. Bwana asifiwe. May God pour the spirit of discernment in this church.
Amen.
And especially sana hapa Nairobi, you need to be very discerning. Wajanja ni wengi kuliko watu ambao si wajanja. Kuna mwanabiashara mmoja aliambia kijana mmoja, usinisalimie. Ako kwa biashara na kijana anataka kumsalimia. Kijana akaambiwa, usinisalimie, usinisalimie, sitaki salamu zako, pea mwingine. Maanake hii Nairobi kuna mtu anaweza kukusalimia na uchanganyikiwe kabisa mpaka urudishe chenji nyingi kuliko ile pesa ambao alikupatia. Do you know that?
Yeah, they are there.
Acha niongee na wewe mwanabiashara. Usipokea pokee salamu wakati wa biashara. Design. Kwa nini huyu mtu ana insist? Shika mkono yangu na uko kwa kazi. Hamko hapo katika salamu, mko hapo katika nini? Si mumalize biashara. Biashara si lazima ianze na salamu ya mkono. Hii Nairobi ukipeana peana mkono hivyo utarudisha chenji nyingi kuliko ile pesa ambao ulipewa. Bwana asifiwe. Wakora ni wengi. Wanakuambia hello, congratulations, umeshinda 100,000. Angalia kwa simu yako, kuna message ina reflect, na mtu ameedit hiyo message ya M-Pesa vizuri. Na kama unataka kudai hii pesa, tuma 2,000 ama bla bla, enda hii namba, weka hii namba, weka hii namba. Victor siku moja akiwa hajui vizuri kubabanua, waligongwa kak kak kak, ya Esther ikagongwa, ya Victor haikuwa na chochote. Wakahamia mama yake. Sasa wakikuja kwangu nikamwambia ngoja kidogo, ngoja kidogo, hebu angalieni message zenu za M-Pesa. Oho, walikuwa wamefagiliwa 70, was it about? It was about 70 or so thousand. Shik, imeenda. Na ule jamaa amewafagia, nikimpigia akaniambia hello, hello, hello. Akata. They know how to sweep and to sweep clean. You've got to discern ni nani huyu. Bwana asifiwe. Sijui kama mtasema amen. Lakini Mungu awasaidie. Na hata nyinyi vijana ambao mnapanga kuoa, discern. Si kila king'aacho ni dhahabu. Ati umeona tu ni mrembo, unafikiria nimefika. Mmoja alioa bila kubabanua. Baada ya mwezi mmoja wakilala, dada alikuwa anabweka kama umbwa. Bu. Sasa namwambia wacha, ni kung'orota si kubweka. So discern, what kind of a man am I allowing katika maisha yangu? What kind of a woman nakubalia katika maisha yangu? May God pour the gift of discernment upon all of us in this church in Jesus' name. Amen. The second thing that Issachar people do, number 2, they respond right. Wana respond inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. What is to respond right? Bible inasema hiki kizazi cha Isakari kilijua Israeli inapaswa kufanya nini kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijua. So walijua hivi ndivyo inavyotupasa kufanya. Kuna majira ambayo wapendwa inahitaji maombi, na kuna majira mengine inahitaji matendo, si maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Majira mengine yanahitaji kupumzika, majira mengine yanahitaji pruning. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sio majira yote kujeni tuombe. Ni sawa, tutaomba, lakini kuna majira mengine inahitaji matendo. Kuna majira mengine inahitaji maombi. Wakati wa maombi tukutane na tuombe. Wakati wa matendo tukutane na tufanye kazi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Saa hizi ni majira ya kusanya pesa. Ikifika tarehe 2, tarehe 9, tarehe 10, tumeongea na administrator akaniambia fundi watakuwa wapi? Hapa. Sio majira sasa ya kuomba, ni majira ya kufanya kazi.
Bwana asifiwe. Hallelujah. May God help us to respond right. Mungu atusaidie tukajue kile ambacho inapasa sisi tufanye kwa wakati huo. Na sijasema kila wakati si wakati wa kuomba, hapana. Lakini gari ndio hii inaenda kuanguka. Hapo ndio utaanza kusema ile maombi marefu. Ati Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako ya... Na gari inazama katika mtaro. Do you have all that time? Rafiki mmoja wangu wakati alipokuwa anabebwa na kijana yake, gari ndio hiyo, kijana anakimbiza mtumishi wa Mungu aingie katika mkutano bila kuchelewa, na kwa sababu ya mbio gari ilifly juu karibu ingie kwa mtaro. That was not a time to pray a long prayer. Aligonga hiyo bonnet back na akasema come back in Jesus name. Gari ikarudi hivi ikakuja kwa barabara. Sio wakati wa kuomba maombi marefu, ni wakati wa matendo. Bwana asifiwe. Sasa hapa unaona ugali ndio hii inaendelea kupoa. Unapigiwa simu uharakishe uende job, na unaanza kusema Baba, tunakemea mapepo yale ya juzi na yale ya leo na yale ya kujituma na yale yasiyo ya kujituma. Sitapoa. Kuna ndugu mmoja tulikuwa na yeye hapa kanisani, alituambia baba yake aliombea, sijui ni baba yake ama ni baba ya kijana fulani, aliombea chakula na akaomba. Ni wale wanaombea maombi marefu wakati wa chakula. Sasa umbwa ashaingia, ashaendelea kukula ugali. Katoto nao nikajanja kanashangaa, nitaambia dadi simamisha aje, mwambia tilangu tata, tilangu kata fupi. Tata nguve, baba fupi, baba fupi. There are time to pray long prayers and there are time to pray short prayers. Hata katika hii ibada ambayo tuko nayo leo, ingekuwa ni ibada tu ya kukutana na tuanze kusifu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kusifu tu Ngai wa kwanga moyo mpaka jioni, tutakuwa tofauti na Wakorino, watu ambao wanaruka mpaka jioni, wamama wamelia na watoto wamelia. No, lazima kukuwe na utaratibu, na ndio maana tunaweka mchungaji wa kugawa mambo. Bwana asifiwe. Angawe praise and worship, angawe matangazo, angawe sadaka, angawe kila kitu, na agawe pia neno. Ndio mambo yote afanye nini? Akamiliki. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. So respond right. And I don't know what season you are in. Respond right. Bwana asifiwe. Respond right. Let me talk to young men. Ukiona miaka imegonga 27, anza kurespond right. Vijana, Bwana asifiwe. Najua sio wengi, lakini wako wachache, kaimeni kamoja tuwili. Vijana wangu, Bwana asifiwe. Ikigonga 27, anza kurespond right. Kama hujui kurespond right, karibia mchungaji, na tuko na wachungaji wengi hapa watakusaidia vizuri vile ambavyo unafaa kurespond right kabla miaka isonge sana, wakati utaanza kusema sina hamu na chochote. Bwana asifiwe. Manake ni rahisi uzeekee hapa na miaka imegonga 40, na ndio sasa unasema nasikia ni kama naweza oa. Ndio utaoa 40. Kitambo upate mtoto wa kwanza 40 ngapi? Bwana asifiwe. 40 what? 41. Kitambo aende baby school 46. Kitambo afikishe grade 6. Eh? Bwana asifiwe. Imefika wapi? Kitambo aende grade 10. Sasa utakuwa ukimtembelea shule mpaka mtoto anaulizwa na wale wanafunzi wengine, si ungekuja na baba? Kwa sababu hawaoni baba, wanaona nani?
So respond right. The third thing that the Issachar people do, the Issachar people, they don't compare. They don't compare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa compare kunaitwa aje kwa Kiswahili?
Kulinganisha.
Hawalinganishi. Kama nilivyosema, kila mmoja wetu ako katika majira yaliyo tofauti. Don't ever compare yourself with anyone. Hata hawa ndugu wako hapa wakiwa wanne hivi, huyu akienda Kitui ako kazi, huyu aende Kitui atakuwa kazi, si atakuwa njaa? Huyu anajua design ya kusurvive Kitui, huyu anajua design ya kusurvive pale Muthaiga. Huyu ukimpeleka city center ako nyumbani, huyu ukimpeleka town amefika. Sasa uanze kuambia Meshak, enda Kitui, ataenda kukula mawe ama ataenda kufanya nini? Don't compare yourself with any other person. Bwana asifiwe. People are different. Ukiona mwenzako amejenga ghorofa imesimama, usianze kusumbua mzee kumwambia si ujenge kama yeye na mlisoma na yeye. Hapana, walisoma na yeye, lakini ni watu wawili walio tosheka na TV yako ya 14 inch mpaka season yako itakapofika ununue 40 inch kama yeye, mpaka season yako itakapofika ununue ile imejaa ukuta kama ya jirani. Don't compare yourself with any other person. Just because your friend has bought a new dress, sasa hakuna amani kwa nyumba, nataka nguo kama hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
The Issachar people don't compare seasons. They know seasons are different. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jirani yako anaweza kuwa katika season ya kuvuna na wewe uko katika season ya kupanda. Wakati ambao unalinganisha watu na vitu na majira, unaua raha ya majira ambayo uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So be real and be yourself. People are going through seasons. Kuna wengine saa hii ndio season yake ya kujenga. Jaribu kujenga kama yeye, utalala njaa. Kuna wengine ambao season hii ndio yake ya kusomesha. Wengine season hii ndio season yake ya kusoma. Wengine season hii ndio season yake ya kuwa Nairobi akifurahia maisha. People are going through different seasons. Don't compare yourself with any other person. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understand your season and live within the limits ambao season yako imefanya nini? Imekupatia, na hapo utafurahia season yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Season yako ni Mungu ametengeneza na amekuruhusu ukue hapo katika wakati ule. Usianze kuona huko na kuona wengine wanavyofanya na kuona wengine wanavyofanya, na utaanza kuwakopi, utaanza kuwakopi, utaanza kuwakopi, na haujui wanatoa pesa yao wapi, haujui mapato yao yanatoka wapi. Issachar people, they don't compare seasons. They live every season with joy. Bwana asifiwe. So tell your neighbor, stop comparing yourself
Stop comparing yourself with the other people.
with other people. Bwana asifiwe.
Amen.
And the last thing the Issachar people do, they prepare. Bwana asifiwe.
Amen.
They prepare. Tell your neighbor, prepare.
Prepare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambao unajua majira ulio ndani yake na unajua inayokupasa kufanya, basi unajiandaa katika yale majira. Nuhu alijenga safina sawasawa na vile Mungu alivyomwambia. Na wakati alipokuwa anajenga safina, hakukuwa kumenyesha mvua hata moja kutoka juu.
Mungu alikuwa anatupa unyevu unyevu katika udongo na watu wanapanda. But he prepared long before rains. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hata watu wakamchekelea, lakini Nuhu alikuwa anasema kutakuja kunyesha, andaeni pamoja nami safina, ndio tukaingie ndani tukajiepushe mvua itakaonyesha. Watu wanamchekelea. Alijua majira yanayokuja na akajua inayompasa kufanya, akaanza kujiandaa. Wale wakulima kama mimi, nasikia mvua itaanza mapema. Bwana asifiwe. Hey, kanisa mmeenda wapi?
Tuko kabisa.
Mko hapa Nairobi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Rudi nyumbani, mkulima mwenzangu, andaa shamba lako mapema, ndio mvua ikinyesha udongo umeandaliwa, ni kuwekeza na kuotesha mbegu zako. Usingojee wakati ambao kumenyesha, utakuwa umechelewa zaidi. Prepare early. And I think one of the greatest problem ambao tuko nayo is early preparation. Wakati ambao unajua uko na safari ndefu ya kwenda, hiyo sio siku ile ambayo unaamuka na kuanza kupaki vitu zako, utasahau vingine. You start early preparation. You avoid rush. Lakini najua naongea na Wakenya. Wakenya wanajua kukimbia mbio wakati ambao wameona kamba iko hapa, ndio hapo wanaongezeanga mbio. Nakumbuka siku moja wakati kura zilikuwa zinaandikishwa, watu wale wanaandikisha kura walikuwa wanashinda wakiwa wamelala wakati zilitangazwa, wanalala wanalala. Wacha ile siku waliambiwa Wakenya kura zinaisha kuandikishwa lini? Kesho. Foleni zilipigwa kutoka wapi mpaka wapi? Bwana asifiwe. And that's how Kenyans do. They don't prepare early, they run at the last minute. Mkiendelea hivyo mtaachwa na Yesu. Bwana asifiwe. Kuna watu hata hawajaokoka leo kwa sababu wanasema mimi nangojeanga wakati nitasikia tarumbeta, hapo ndio nitasema Yesu ni Bwana, nahitaji kuokoka. Utakuwa umechelewa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Prepare early. Yusufu, wakati ambao unasoma kitabu cha Mwanzo, alipoona maono ya ng'ombe saba wanono wamemezwa na ng'ombe saba wakonde, na akaona mipunga saba iliyojaa na ikamezwa na mipunga saba iliyo konde, akajua ni miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa. Alijua kutakuwa na shibe na kutakuwa na nini? Na njaa. And so what did he do? He prepared early. Ndio wakati njaa inapokuja, magala yake yamejaa na chakula. Bwana Yesu na asifiwe. How early do you prepare? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa, we preparing early for any eventuality. Watu wenye hekima, watu wenye akili, they don't waste time in good seasons. They invest well in good season because they know after a good season, another season may come that is not so good. And so they prepare for the worst. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So maybe you can turn to your neighbor, ask your neighbor on my behalf, how prepared are you? Muongeleshe, muulize, how prepared are you? Let me give you an example. Wewe ni jamii, mmejua mnatarajia mtoto. By the way, kuzaa ni emergency. Tuongeleshaneni ukweli. Kuzaa ni emergency. Eh? Wamama mnasemaje? Eh?
Siku na miezi 9 ya kujiandaa.
Ya kujiandaa.
Na mbona mnatupigianga hiyo siku ndio unapiga nitumia hata 500? Hauna pampers, hauna tunguo twa mtoto. Na Mungu alikupa wewe na bwana wako miezi 9 ya kufanya nini? Ya kujiandaa. Na mlijua haka ni katoto. In fact hata kalikuwa kanawaonesha signs, kakitupa mateke, mnajua bado kako. Nowadays we have even the technology ya kudetect ni kakijana ama ni kamsichana. Mnanunua za kasichana kama ni kasichana, za kakijana kama ni kakijana, mnajiandaa kwa ajili ya mtoto. But because we don't know our seasons, we are ignorant and we don't prepare. Kanakuja na hiyo siku ndio tunakimbia. Hiyo siku ndio unapigia kila mtu simu, hata wale umekaa miaka kama 3 bila kuwapigia. Prepare early. Bwana Yesu asifiwe. The Issachar people knows how to prepare early. Mungu ameweka majira, ndiyo majira haya ya kuandae vizuri kwa yale mengine ambayo yanafanya nini? Yanakuja. So 4 things ambayo nimewafundisha wana wa Isakari wanafanya. Number 1, they discern. Number 2, they respond right. Number 3, they don't compare. And number 4, they prepare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So niulizie jirani yako, hii season uko ndani yake inakufundisha nini? Niongeleshe, these are very practical thing. Ask your neighbor, hii season uko ndani yake inakufundisha nini? Muongeleshe, muulize, hii season uko ndani yake inakuprepare, inakufundisha nini? What is it teaching you? Muulize tena jirani,
Jirani.
Mungu anakuambia ufanye nini sasa?
Mungu anakuambia ufanye nini sasa?
What is God telling you to do what? Now. Mungu anataka ufanye nini sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni majira ya kukata, manake kuna wakati mwingine tuna prune. Kama saa hizi wale wako na miembe ni wakati wa kufanya nini? Wa kuprune. Don't pray for more branches. Prune the existing unnecessary branches. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni majira ya kuomba, omba na ufunge na utafute Bwana. Kama ni majira ya kufanya kazi, amka, changamka, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So what season are you in? As a family, as an individual, ni majira gani ulio ndani yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko majira gani? Remember I say to you, no seasons last forever. Every season has an expiry what? Date. And before this season expires, kuna mafundisho ya maana ambayo Mungu anataka muyajue. Na lazima muyajue ndio hiyo season iishe. Msipoyajua kikamilifu, that season may take longer, kwa sababu katika darasa ya Mungu hapitishi watu kwa sababu wamezeeka, mpaka ujue kile inachokupasa kujua katika majira ambayo amekuweka ndani yake, ndio akusongeshe kwa yale mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
So hii majira inakufundisha nini? Labda kwa wengine hii majira inakufundisha kuvumilia. Basi vumilia na ujue vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Labda hii majira inakufundisha kumtumainia Mungu. Mtumainie Mungu kabisa. And you get books that talks and teaches you how to trust God entirely na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Daniel chapter 2 verse 21. Danieli 2:21. Tuangalie pale kwa haraka. Asifiwe Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi.
Katika kitabu cha Danieli 2:21, Mungu ambao ni yeye, Biblia inasema yeye hubadili nyakati na nini? Na majira. So who controls the seasons? God. I talked about this one. Ni Mungu anayebadili nyakati na majira. Bible inamalizia kusema huwaweka wafalme na kufanya nini? Na kuwaondoa. Huwapa hekima wenye hekima na maarifa wenye ufahamu. I read to you that scripture wakati ambao tulikuwa tunaanza. But I want you to hear this. Season changes because God changes them. Majira hubadilika kwa sababu Mungu yeye ndiye anabadilisha nini? Majira. Na Mungu akibadilisha majira hapigangi kengele ati period imeisha. Najua wakati ambao tulikuwa tunasoma primary, kengele ilikuwa inagongwa 45 minutes are over. Mwalimu mwingine anafaa kuingia. Ya Mungu hainanga kengele ya aina hiyo. Juzi kulikuwa mvua na maji saa yote. Bwana asifiwe. Saa hizi mvua inyeshi, ni joto, ni jua, ni baridi. Bwana Yesu asifiwe. Majira yanageuka ni kwa sababu Mungu ndiye anageuza yale majira ambayo tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hakuna season ambayo itaishi milele. Seasons are never permanent. They keep on changing. Bwana asifiwe. Majira ya baridi lazima yapishe majira ya joto, ambayo yanapisha majira ya baridi, ambayo yanapisha majira ya mvua, ambayo yanapisha majira ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. And season don't fight one another when they are changing. No. Saa hii tuko asubuhi, kumepambauka. Bwana asifiwe. But a few hours earlier tulikuwa tumelala, kulikuwa usiku. God was changing. Hii dunia inaendanga muduara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when time comes for morning, morning must shine. Na jua linachomoka na mwezi unajificha. Asubuhi mpya ndio hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's how seasons change. God is changing every season. Thank God is God who changes seasons and not people. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu ya kwamba ni Mungu ambaye anabadilisha majira na si watu. Ingekuwa ni watu wanabadilisha majira, baadhi yetu hatungekuwa hai. Ungeachishwa ukae katika majira ya jangwa miaka nenda miaka rudi, majira ya kung'ang'ana miaka nenda miaka rudi. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu ndiye anayebadilisha majira na kuambia umekaa katika mlima huu kwa muda mrefu, sasa geuka uangalie na kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Anayebadilisha majira kwa wakati wake. And God is saying to you this wonderful afternoon, there is no season that is permanent. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna majira ambayo ni ya kudumu, majira yanabadilika. Aliye juu mngoje wapi? Chini. Na ukiwa pale chini usikasirike na kulia sana, furahia, manake dunia inazunguka. Mara nyingi utajipata tena wapi? Juu. Na wewe uliye juu usijivune sana, kwa sababu dunia inazunguka. Saa nyingine unaweza jipata wapi? Chini. Si kuna jamii tulisoma nazo za matajiri, na hivi sasa ndio wanaotuchimbia choo katika maboma zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Majira yao yalibadilika na hawakujua iwapasayo kufanya, ndio wa maintain status yao. God changed their seasons and they were not prepared for the change. Let me tell you, the only permanent thing ambayo tuko nayo katika dunia hii is change. Mmenielewa vile nimesema? Asifiwe Yesu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo ambalo tuko nalo ambalo ni permanent katika hii dunia ni mabadiliko. Whether you like it or not, you are changing.
Hata mimi na change. Sitaendelea kubaki hivyo, miaka nenda miaka rudi. Nazeeka. Pastor Obima amesema nguvu zetu zinaisha, zake zimeanza kuisha tayari. Za mwingine lazima zianze kufanya nini? Kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Za mwingine zikiisha. That the cycle of life. Sidhani kama zangu zimeisha bado, nasikia bado niko nazo. Bwana asifiwe. Lakini haziwezi kaa milele. Yesu pekee ndiye yule jana, leo na hata milele, lakini sisi tunabadilika. Sijuzi ulikuwa katoto kadogo. Wanganaangalia Paulo mpaka nacheka. Leo alikuwa na adjust tai yangu ikae kaa, weka tai hapa katikati. Nashindwa sasa haka katoto kamejua aje sasa ati kuseti tai yangu. Juzi nimekaombea kakilia, kakiwa kadogo ndio kamezaliwa. Saa hii hata ako na gita ya mkebe iko pale. Anaitandika gita. Nadhani ako na maono ya kuwa mwanamuziki siku moja. Anaendelea kubadilika. Bwana asifiwe. And we are all changing. Kiuliza Reverend Obima ama Pastor Nicholas, hakuna siku aliapply kuwa na nywele nyeupe. Alilala tu akiwa na black, akaamuka akiwa ingine white, white, akang'oa, akang'oa, akanyoa isionekane, lakini mpaka ikafika mahali inamwambia hata uning'oe
Nitakuwa white.
itabaki hiyo tu. We are changing. Maisha ya mwanadamu kama nilivyowafundisha siku nyingine ni nyasi. Leo ni maua, leo inachanua, kesho inanyauka. We are changing. Bwana Yesu asifiwe. So let me encourage you, brethren. Your pain has an expiry date. Maybe uko hapa na unapitia machungu. Hata hayo machungu yanabadilika. It has an expiry date. And I feel in my spirit to say, may it be now.
Amen.
May it be now.
Amen.
Zaburi 30 mstari wa 5, Bible inasema kilio chaeza dumu usiku, lakini furaha yaja asubuhi. Mourning may endure for a night, but joy comes in the morning. Na asubuhi lazima ifike, na mimi naomba katika jina la Yesu, and especially kwetu ambao tunapitia machungu, wacha asubuhi yako ikaanze kupambauka katika jina la Yesu. May your morning of joy come in Jesus' name.
Amen.
I understand what it means, pain. But may God end your weeping, and may God bring a new dawn, a new morning of rejoicing katika jina la Yesu. Another thing I want to encourage you. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Mko hapa? Mko hapa? God uses seasons to promote you. Mungu anatumia majira ndio atufanye nini? Atusongeshe hapo mbele. And the season that you are in sio makosa. Is a season of preparation. Na Mungu anaitumia ndio akupromote. God is having a wonderful plan for you in that season ambao uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
David was anointed king. Alitiwa mafuta hivi kuwa mfalme. Lakini hiyo siku sio ile siku alikuwa mfalme. Bado alirudi kuchunga kondoo wa baba yake. We call that one a shepherd season. And you can imagine akichunga tu kondoo na ametiwa mafuta na nabii anayejulikana kwa taifa lote kuwa mfalme mbele za ndugu zake.
Baba yake anamwambia hata kama ulitiwa mafuta, wewe ndio uko na shift ya kuchunga, enda ukachunge leo. Ndugu zake wanamwambia hata kama ulitiwa mafuta mbele zetu, wewe ndio utaenda kuchunga leo. And it was not an easy one. Upako uko juu yako, mafuta yako juu yako, and you are still in the shepherding season. But he had to learn how to shepherd well. Bwana Yesu asifiwe. Then Sauli ndiye huyu anatumana Daudi, anamwambia kuja ukuwa unanichezea mziki katika nyumba yangu. Mara Sauli ndiyo huyu anainua mkuki anataka kumuua, and David had to run to another season ambayo naita a cave season, season ya kukaa katika mapango. Bwana Yesu asifiwe. And he was right there in the cave season. Before he went to the palace season, he was in the cave season. And every season was preparing him for the promotion ambayo Mungu ameandaa na mbele zake. Si utunge wimbo katika hiyo season uko ndani yake. Asifiwe Yesu. Haleluya. Amen. Waimbaji wengi wale ambao wanaimba walianza na nyimbo za umasikini sana. Wakati nilikuwa mdogo tulikula, hatukuwa tunakula. Sasa hata imbangi za wakati alikuwa mdogo anaimbaga sasa za utajiri na mali ambayo ako nayo. Why don't you come up with a song of your season? Daudi akiwa katika pango ambao alikuwa anajificha akiandaliwa kwa promotion, akatunga wimbo Zaburi 23. Bwana ni mchungaji wangu. Tuimbe kwa sauti.
Sitapungukiwa kitu.
Unilaza penye majani,
Mabichi, uniongoza kwa maji matulivu.
hakika wema nazo fadhili zitani.
Fuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
So don't waste your season. Write a book in the season ambayo unapitia ndani yake. Sometimes when I talk to prisoners wakiwa katika jela, nawaambiaga you are here for a season and for a reason. This is not your permanent address. Write a book. Eleza mambo ambayo umeyapitia katika majira hayo, kwa sababu kuna kizazi kilicho nyuma yako kitakapopitia majira kama yako, kijifundishe jinsi ya kusurvive katika majira aina ile. Asifiwe Yesu. So every season ambayo tunapitia, Mungu anaitumia kutupromote. But you can never receive the promotion before you pass the test of the season. There can never be a testimony without a what? A test. Wewe unataka kuwa na ushuhuda na hutaki kupitishwa katika jaribu. Bwana asifiwe. And the third encouragement ambayo niko nayo kwa ajili yenu, in that season ambayo unapitia ndani yake, don't make permanent decisions on temporary seasons. Bwana asifiwe. Wacha nirudie tena. Don't make permanent decisions on temporary seasons. Jana nilikuwa naongea na anti yangu ambaye siku moja hivi alizika vijana wake wawili. Alikuwa anatuambia, mimi nilikuwa nasikia kujinyonga. Hata nilikuwa naambia watu wasikuje manake najinyonga. Angejinyonga, si angeenda nao vijana wake. Umekosana tu na mzee siku moja na unafunga vilago zako unataka kuenda. Mama, tulia. Bwana asifiwe. Kama uko karibu na mama, mwambie mama, Tulia tu. Hiyo ilikuwa ya leo, kesho ni pizza na mnyama, sio siku yote ya magombano. Ama wazee si namna hiyo? Bwana asifiwe. Hallelujah. But just because there is a slight disagreement, then you make a permanent decision. Ninamwacha, ninamwacha, ninamwacha. Unamwachia nani? Bwana asifiwe. Umeongeleshwa tu vibaya na mkubwa yako na unasema ninaandika barua ya kuresign. Una resign na hii Nairobi haina kazi. Si uombe msamaha yaishe. Ama uambie mkubwa, leo naumwa na kichwa, I'm not in my normal senses, niruhusu tu nikapumzike. Bwana asifiwe. Kanisa mmeenda wapi?
Tuko.
Bwana asifiwe. So usifanye maamuzi permanent wakati ambao unapitia majira temporary, and especially emotional seasons. Kati ambao umekasirika, that's an emotional season ya hasira tu. Usigonge mtoto uue. Lenga mahali pa kugonga, pana gonga kichwa. Mungu aliandaa huku nyuma ndio utandike, na usitandike na kiboko ya kuvunja, tandika na slippers. Urekebishe, uunde mtoto. Bwana asifiwe. Sasa umekasirika, umekavunja, ndio nini? Nani atakapeleka Kenyatta? Bwana asifiwe. Kazi imeisha tu na ni wiki moja, hujatafuta sana, na unasema oh, Nairobi hakuna kazi, naenda ushago. Nani alikuambia ushago kuna kazi? Amka tena, enda ukatafute. Bwana asifiwe. Ati mimi nasikia sasa nimekasirika, nitahama Nairobi, Nairobi imenikataa. Na ni kazi tu moja umefutwa, umefungiwa kamlango kamoja. Nani amekuambia milango 10 haijafunguka pande hii? Turn west. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. So tell your neighbor, neighbor, vumilia tu. Don't make decisions that are permanent on temporary seasons. Bwana asifiwe. Si mnajua kamimba kakiwa kadogo wa mama kanasumbua sana. Lakini si lazima tuvumilie mpaka miezi 9 ndio katoto kazaliwe. Sasa miezi ya kwanza ya pili kamefanya utapike, utapike, unasema nitakatoa. Ukikatoa utakuwa ikuwa mama kweli? Utawahi kuwa mama? Hati mimi naamua, nimeamua, nimeamua nitakatoa. Utashikwa na polisi, watakufungia na hakuna siku utakaye kuwa mama wa kunyonyesha. Vumilia, ni ka season tu kadogo katapita. Bwana Yesu asifiwe. So don't make permanent decisions on temporary seasons. Mtu atusomee, nafungua Bible yako usome kitabu cha Mhubiri 3:11. Namalizia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Manake leo lazima nimalizie. Na yule amepata anaweza simama na asome.
Mhubiri 3:11 inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu Mungu anakifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Imetosha hiyo pastor. Bwana asifiwe. Sio kwa wakati wetu, sio kabla ya wakati, sio baada ya wakati, ni katika wakati wa nani? Wa Mungu. So God is about to make everything beautiful in his time. Please be patient. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Hata sisi kama kanisa tunapitia majira mazito ya kutoa, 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 kutoa. Usikate tamaa na useme naacha hiyo kanisa. Ile utaenda utakuta ndio wanaanza kutoa vizuri. Utahama makanisa yote Nairobi na utachoka. Vumilia tu hapa.
Hatutakaa katika kutoa nyakati zote. Iko siku tutaweka tao sifike pale na tuseme sasa ni kusifu na kuabudu na kuomba. Bwana Yesu na asifiwe. Don't make a decision that is permanent ya kuhama kanisa during this time. And by the way, hata hapa hatuombangi pesa sana. Nishaenda kanisa moja na ndugu mmoja, sadaka ilikuwa inatolewa after 10 minutes, after 10 minutes, after 10 minutes, after 10 minutes, mpaka hiyo ndugu akaniambia, si ungeniambia nivunja vunja ile 50 bob yangu 10 10 10 10 na 5 5, ndio at least kikapu na unajua hao maashas wamekuwa trained, akiwa pale hawezi akakupita, ni ile ya kuzunguka, toa ndugu, na anakuangalia na ile macho kavu, toa weka, mpaka unasikia unahukumika katika moyo wakati ambao kikapu akikupiti unaweka jamu. Bwana asifiwe. Nyinyi hamjatembea makanisa, uliza Peter, amezunguka zunguka kadhaa hapa Nairobi. He knows how churches give. Asifiwe Yesu. So vumilia tu, iko muda ambao unakuja na hauko mbali, that God will make everything beautiful in his time. Bwana asifiwe. And I feel in my spirit to declare that one, ya kwamba Mungu anaendelea kufanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaenda kuwa mazuri. Jipe moyo. Kama ni majira ya kupanda, tafadhali ndugu, panda. Bwana asifiwe. Usianze kuuliza Mungu akupatie mavuno. Panda. Sio wakati wa nini? Wa mavuno. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kupanda. Sio ambia Mungu nipe mbegu, sio nipe nguvu ya kuvuna. Ni nipe mbegu nifanye nini? Nipande. Panda katika maombi, panda katika huruma, panda katika kazi na bidii, panda katika kutoa, panda katika majira ya kupanda ambao Mungu amekuruhusu ukae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So plant in the planting season. Kama ni majira ya baridi na hakuna kazi, pumuzika. Rest in the winter season. Manake in the winter season hakuna kazi nyingi sana ya kufanya. Na mimi napendea chura, chukua kitu moja. Chura akijua sio majira ya mvua, anajichimbianga kabla kukauke sana, na hana nguvu ya kuchimba udongo uliokauka. Na anafanya kitu Waingereza wanaita hibernation. Tell your neighbor hibernation. Muongeleshe sana mpaka ajue ulisoma. Na mjuangi, anajuanga kunaendelea kukauka, kunaendelea kukauka, anachimba kukiwa udongo ukiwa unyevu, anaenda chini ya chini na anakaa pale. Ana reduce metabolism. Hapumui sana, hakuli sana, haendi sana, hafanyi kazi sana. Ni majira ya kupumzika na ako pale, hakuna kwenda. So kupumua ni hiyo, inatosha, inatosha. Bwana asifiwe. Anangojea wakati ambao kutanyesha, na kukinyesha po po, asikie hiyo imenyesha, hiyo imenyesha, siku ya pili imenyesha, utasikia Joni, Joni bado huko, niko ngororo, ngororo, ngororo. Unashindwa vyura wametoka wapi? Ni season ya kutoka katika sehemu ya maficho waliojificha. They were in a season of hibernation. Now it is season to come out and regenerate kwa kizazi ambacho kinakuja. Bwana asifiwe. Ama hamjawahi jiuliza vyura wanatokanga wapi? I thought wakati nilikuwa mdogo alikuwa anaanguka kutoka juu mawinguni, but they don't fall from heaven. Wanatokanga katika maficho. Winter season, why don't you rest? Bwana asifiwe. He? Kuna majira ambayo inakaanga ni kama kila kitu imekufa. Basi kaa tu kama mtu ambaye ameenda tu. Haujengi sana kwa sababu utajenga na una pesa. Hauendi sana, utaenda na una fare. Iko season, bishop mmoja wangu rafiki yangu ananiambianga hii ni season ya kujua nilinunua TV kwa ajili ya nini. Bwana asifiwe.
Unajua kuna wazee walinunua TV na hajaona chochote inaendelea kwa hiyo TV, ni news ya saa 3. Manake ndio anafikanga. Iko season ya kuona hiyo news na kuona zile zingine na zile zingine, uenjoy raha na gharama ya kununua TV. Rest is a resting season. Bwana asifiwe. Kama ni majira ya kuvuna, protect your harvest. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Saa hii usijivune wakati unavuna. Manake majivuno na kuvuna zimefanana sana. Bwana asifiwe. Amen. So wakati ambao unavuna kwa wingi usijivune. Nyenyekea, uvune kwa bidii. Jamaa mmoja wa Bible alijivuna wakati wa mavuno na akasema, maghala yamejaa, nimefunga kwangu, sitaki watu, kila mtu akae kwake, nilifanya nikiwa peke yangu, kwa nini tukule wote? Akafunga milango yote. Majivuno wakati wa mavuno yakakuwa mengi. The same night Yesu anauliza, nipe roho yangu. Bwana asifiwe. Amen. So wakati ambao uko na nyingi, kumbuka kwamba iko siku zinaweza isha. Salimia watu wa makaa mchana, gas inaweza isha usiku. Bwana asifiwe. Salimia makanga mchana, unaweza kosa fare ukiwa town. Salimia waizi mchana, unaweza chelewa wakati wa usiku. So usiwe na kiburi na majivuno wakati wa mavuno. Nyenyekea. Jua kwamba ni season yako, uko juu, but unaweza shuka pale chini. Don't make bad decisions. Guard your heart. Tithe. Stay humble. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na pesa wakati ziko nyingi, hata kuna watu hawawezi jua. By the way, mnajua pesa inajulikananga wakati imeisha. Hii kona naye ina pesa. Nilikuwa na pesa. Hakuna mtu anasemanga niko na pesa. Wanasemanga bwana, zilikuwa. Watu wanakumbukanga walikuwa na pesa wakati zimefanya nini? Zimeisha. Na anajaribu kufikiria nilifanya nini nazo wakati zilikuwa, nilifanya nini nazo wakati zilikuwa. Hakuna chochote cha kujivunia alichofanya wakati alizokuwa nazo, na ndio maana sasa anatupatia story za majuto. Bwana asifiwe. Save when you have it. Na jambo la mwisho ambalo nataka niwafundishe, na hii ndiyo siri. Sifu majira yote. Praise through all seasons. Kama huko unaandika kitu, andika hiyo. Manake ndio namalizia nayo. Najua wengine hata hakuna kitu wameandika kutoka nianze kufundisha hii jambo lolote, but this is the password. This is the what?
Password.
The password. This is the what? The password. Nasikianga kila mtu akisema nipatie password. Nipatie password. So geukia jirani yako mwambie this is the password. Mwambie this is the, oh, ni password ama ni password? Oh, this is the password. Bwana asifiwe. Tell your neighbor this is the password. Praise through all season. Sifu katika majira yote. Wakati wa kilio sifu. Wakati wa furaha simuseme. Bwana asifiwe. Wakati wa furaha, wakati wa mvua, wakati wa kiangazi, wakati wa kupanda, wakati wa kutoa, majira ya mazito, majira ya kifo, majira ya kuzaliwa, majira yote. Paulo na Sila wameshikwa wakihubiri Injili na wametandikwa sana, manguo yameraruka, vidonda vimejaa kila mahali, wamefungiwa korokoroni. Na Bible inasema na usiku wa manane wakiwa katika majira ya korokoro waliinua sifa kwake Bwana. Na hii kanisa sijui kama mnajua kusifu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Ungesikia vile wanasifu.
Na wale wafungwa wengine ambao wajui majira yao walikuwa wamelala wakiwaangalia, lakini Paulo na Sila wakainua sifa katika korokoroni wakati wa usiku, kwa sababu Mungu anataka tumsifu nyakati zote. Kila chenye pumzi kimsifu Bwana. Hallelujah. And they were there praising the Lord all through. Na Bible inasema na dunia ikatetemeka, milango ya korokoro ikafanya nini? Ikafunguka. Na haikufunguka watoroke, ilifunguka waendelee kusifu zaidi. Manake milango ikifunguka, sifu. Sema pamoja na mimi, milango ikifunguka, milango ikifungwa, wakati wote. So sifa ndiyo password ambayo inafungua majira yote yanayokuja. So haijalishi leo uko katika majira gani. When I lost my dad, I felt it. Nilisikia sana uchungu because he was my very close friend. But nili overcome kwa haraka. Manake huyo ni mzee ameenda, bado niko na mama. But when I lost my mom, it took me pain. Nilishindwa hata kuongea. Nilishindwa kufanya lolote. Nyakati zingine nikiwa hata peke yangu nakumbuka, naanza kulia. And I could mourn my mom for long until God ministered to me. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Let me tell you, when you are mourning, Mungu hana shida na kuomboleza, omboleza tu. Lakini wakati unaomboleza, Mungu haongeangi na wewe, anaachana na wewe mpaka umalize kuomboleza. Wakati ambao unamaliza kuomboleza, ndio Mungu ataongea na wewe. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati Yakobo ameletewa nguo ya kijana yake ikiwa imejaa damu, a coat of many colors. Bible inasema aliishika hivi, alilia na akasema jambo moja, nitaomboleza mpaka kaburini mwangu. When you read the scripture, utaona Mungu hakuongea na Yakobo kwa huo muda wote wa kuomboleza. God never said anything. Because hata saa hii wewe mzee na baba na mama ambao uko hapa, ukienda ukute katoto kako kako na emotion, moody, kamekasirika, kamefura, utaendelea kuongea nako katoto? Si utakaacha mpaka kachangamke? And so that is also how God deals with us. Aliachana na mzee Yakobo aendelee kuomboleza, na alikuwa anaangalia ile nguo analia, anaangalia ile nguo analia. For 17 years God never said anything kwa Yakobo, mpaka walipotoka mara ya pili kutafuta chakula Misri, wakakuja wakamwambia Yusufu mwanao ako hai. Bible inasema alifurahi. Alipofurahi huko ndio kusifu Bwana. Alipofurahi hivi akasifu Bwana. Mungu akaongea na Yakobo akamwambia usiogope kwenda Misri, nitakuwa pamoja na wewe. God can never speak to us when we are mourning. And let me encourage Catherine and let me encourage Mama Kalendi. Rejoice. Ni nzito, lakini chagueni tu kufurahia Bwana. Mungu hafanyi makosa. Yale ambayo amefanya ni mazuri mbele zake. Achilieni mzee aende, achilieni mzee apumzike. Iko siku tutaenda hata huko. Mungu amekuacha hapa duniani ukiwa hai na uzima, bado kuna maisha. Mfurahie Bwana. Mshukuru tu Bwana. Mwambie Bwana, hata katika hii nitakuimbia wimbo wa sifa. Daudi katoto kamekuwa kagonjwa, hajakula, amekataa kuvaa, amekataa kuoga, ameomboleza kakiwa kagonjwa. Na siku moja akiwa anaomboleza hivi akaona watu wakinongonezana, wakishangaa kama alikuwa anaomboleza hivi kakiwa kagonjwa na hivi sasa kamekufa, tukimwambia kamekufa itakuwa aje? Akawaambia, wacheni kunibabaisha, niambieni kamekufa. Basi leteeni maji nioge, leteeni nguo nivae, leteeni tarumbeta nichezee Bwana.
Akasifu, akakula, akafurahia. Why? Because he knew the password of all season. It is called praise. Ndio maana akiandika Zaburi 150 anasema kila chenye pumzi kimsifu Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Msifu Bwana. Leo sijui ni majira gani unapitia, enda nyumbani, tafuta hufa, sabuhufa, weka loud, weka muziki, funga mlango. Ambia mzee kuja hapa mzee, leo nimekaa bila kucheza na wewe. Peter ametuambia wazee wanachezeana na wamama, lakini hiyo siku ni kuchezea Mungu, sio kuchezea mzee, sio kuchezea mama, ni watoto wacheze, ni mama acheze. Wacha tuseme shangilia, Yesu anaweza majira yote. Tumsifu Bwana, tumtukuze Bwana hata kama mambo ni mazito. Inulia Bwana sifa, mtukuze Bwana majira ya uchungu, msifu Bwana majira mazuri, msifu Bwana. Let's give the Lord all the praise. And that's why tunasema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inamaanisha msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana. Bwana wa majeshi anastahili sifa. Haijalishi majira ambayo tunapitia ndani yake. Shetani anataka tuendelee kuomboleza na kukunja uso na kusononeka na kulia, lakini password ya kuovercome and God to take us to the next season, it is to praise. Miriam wamevuka bahari ya Shamu, ng'ambo ile ingine aliambia wamama shikeni tarumbeta. Oh, Miriam akaongoza sifa, wakamsifu Bwana, wakashangilia Bwana wa majeshi, wakamtukuza Bwana, amewavukisha ng'ambo ya pili. Msifu Bwana. What season are you in? Stand up. Tusimame. Tusimame. Mwambie jirani yako haijalishi majira, haijalishi wakati, haijalishi season ulio ndani yako. Msifu Bwana. Mwambie gonga hilo yako imsifu Bwana. Mwambie kila chenye pumzi kifanye nini? Kimsifu Bwana. I wish ingekuwa na siku mzima ya kuongea kuhusu kumsifu Bwana, lakini hakuna jambo ambalo lamfurahisha Bwana kama wakati kiumbe alichokiumba kinamsifu. Mungu anadumu katika sifa za watu wake. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Hauna pesa leo ndio inamaanisha ukasirike? Ambia mzee Mwambie Mwambie hapana. Enda leo. Si uko na redio, si uko na TV, weka wimbo mzuri. Unapendanga gani? Unachezeanga wapi? Chezea Mungu na huo wimbo, msifu Bwana na wimbo huo. Utashangaa vile jirani ataingia aseme, na hapa kuna ugali nilikuwa nimekula, ni kama nataka kurudi ushago kidogo, ninaweza kukuachia unga kabla iharibike. Utashangaa. Bwana asifiwe. Praises opens doors. Praises opens heavenly doors. In all season, sifu Bwana. Na sijui ni majira gani ambayo unapitia, majira ya mavuno, msifu zaidi. Majira ya chini, msifu zaidi. Majira ya maombolezo, msifu Bwana. Na zaidi, majira yote tumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Mimi sijui kama hii kanisa mnajuanga kukatika, lakini leo naomba dakika kama 5 katika. Mnaelewa vile nasema? Si unajua uko na joints? Pita, toa hiyo mikono hapo bwana. Dakika 5 jiachilie tu. Jiachilie tu dakika 5. Na nataka niite Dorcas akuje hapa na Esther watupatie tu kibao kimoja. We are finishing the power of seasons. I want us to sing one praise and to the Lord, and we dance out all our problems, we dance out all our pain, we dance out all our cries, we dance out everything and every season ambao tumepitia ndani yake. Bwana asifiwe. Mko tayari? Sipora toa mikono hapo, jiachilie, haijalishi yako kashida leo kamefika mwisho. Leo ni siku ya kushangilia Bwana. Najua tumezoea kumaliza season na kuomba, lakini leo tunaimalizia na piki ya wimbo. Haleluya.
Amen. Tuimbe mpaka majirani pale nje washangae, kwani kuna nini? Kuta za Yeriko ziliangushwa na nini? Na sifa. Haleluya. Bible inasema waliposikia tarumbeta mara ya saba, raundi ya saba, tarumbeta ilipolia wote waliinua sauti, wakamsifu Bwana, wakamshangilia Bwana wa majeshi. Kuta za Yeriko zikaanguka ndani kwa ndani. Nobody was spared. When people praise the Lord, power come down, glory come down, miracles started happening. When people praise the Lord, doors ambazo zimefungia watu zinaanza kufunguka. Password ya kuingia to the next season ni kusifu. Are you ready? Are you ready? Hebu fanya fanya mazoezi namna hii. Are you ready? Come on, are you ready? Are you ready? Are you ready to praise the Lord? Haya, twende kwa makofi namna hii. Haleluya.